Kutoka pale yalipo makao makuu ya Mpenja TV Tabata Magengeni, tumefunga safari mpaka hapa Singida. Lengo ni moja tu, kukuletea habari kuhusiana na uwanja ambao Singida Black Stars unakwenda kuuzindua rasmi leo hii, na mambo mbalimbali yakiwa yanakwenda kufanyika, ikiwemo mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Young Africans ambao utakwenda kuchezwa hapa ndani ya uwanja huu wa Singida Black Stars ambao unafahamika kama Airtel Stadium. Tulipata taarifa ya namna ambavyo wadau mbalimbali wa soka wamechangia katika kuujenga uwanja huu. Yalitajwa majina mengi na miongoni mwa majina hayo ni Mohamed Dewji Mo ambaye alihusika moja kwa moja katika ujenzi wa uwanja huu. Langu jina mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Khan. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Leo tunazungumza michezo tukiwa hapa Singida kwenye uwanja wa Airtel Stadium, uwanja ambao unamilikiwa na Singida Black Stars. Yako mengi ambayo nimepanga kuzungumza na wewe leo hii, lakini kwanza nikupe habari njema za White Skim Wall Put kutoka Magic Bureau. White Skim Wall Put ni wall put nzuri ambayo ukiweka kwenye ukuta wako hivi sasa, ukuta hautaweza kubanduka wala kupata zile fungus, lakini pia utadumu kwa muda mrefu ukiwa na ubora wa viwango vile vile ambavyo umeweza kutengeneza. Lakini pia nazo habari njema kutoka Mandasi Store. Unakaaje na simu moja? Unanungunika bana, mimi natamani ningekuwa na simu mbili tatu. Basi ili upate simu ya mkopo kwenye maduka Mandasi Store, nenda na vitu viwili. Moja ni vitambulisho. Vitambulisho hivi kinaweza kuwa cha kupiga kura, kitambulisho cha NIDA ama taifa, lakini pia leseni ya gari. Au namba mbili, pesa kidogo ya kianzio, yani kama simu ni 200,000, unaweza kwenda na kiasi hata cha shilingi 50,000 hivi, yani kama kianzio, na mwisho wa siku unapata pesa simu yako kutoka kwenye maduka ya Mandasi Store ambayo hivi sasa yanapatikana karibu mikoa yote ya Dar es Salaam. Nimekuambia tuko hapa nje ya uwanja wa Airtel Stadium, uwanja ambao unamilikiwa na Singida Black Stars, na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje kama ambavyo unashuhudia shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea kuwekwa sawa sawa. Wafanya biashara pia ndio fursa ya kuweza kufanya biashara leo hii kama ambavyo unashuhudia wauza jezi, lakini pia hata wale wauza vitu mbalimbali kama vyakula na vitu vingine ambavyo vitahitajika kwa siku ya leo. Mandhari ya nje ya uwanja hapa ni mzuri kweli kweli kama ambavyo unashuhudia, kuna mawe kwa mbali. Naweza nikasema hivyo, mandhari ilikuwa ni nzuri, na uwanja huu ukiwa umejengwa kidogo pembezoni mwa mji huku maeneo ambako yanafahamika kama maeneo ya Mtipa. Kama ambavyo unashuhudia, hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Airtel Stadium. Tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wadau wa soka ambao wamejitokeza hapa, tupate tathmini yao fupi kuhusiana na hatua hii kubwa ya uwanja ambao wameipiga Singida Black Stars, ambapo baadaye kuna mchezo wa kirafiki na mgeni rasmi katika tukio hili la leo ama katika uzinduzi huu wa uwanja kwa siku ya leo ni naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo, namzungumzia Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi. Lakini mbali na hayo tu, wapo pia viongozi wengine ambao ni wapenda soka watakuwa hapa wakisapoti Singida Black Stars katika uwanja huu ambao wanakwenda kuuzindua rasmi leo hii, na uwanja ambao utakwenda basi kutumika kwenye michezo ile ya ligi, lakini pia hata michezo ya kimataifa. Kwa pamoja nadhani tuingie ndani sasa tukapate namna ambavyo uwanja huu umetengenezwa ndani ya uwanja. Nadhani naweza nikapata nafasi ya kuingia bila shaka. Tupate nafasi ya kuingia ndani. Bana, uko vizuri eh? Habari za asubuhi. Wakuu, kwema? Shikamoo. Bana, mwanamichezo ambaye unanitazama hivi sasa, hapa ni hali ya ndani ya uwanja kama ambavyo unashuhudia. Huu ni uwanja wa Airtel Stadium, Singida Black Stars wakiwa ndio wanao umiliki. Twende tutapata nafasi ya kukanyaga kwenye pitch, lakini tupate tu ile hali ilivyo, nyasi zile, kama je, ni kweli yale ambayo alikuwa akiyazungumza afisa habari wa Singida Black Stars. Hapa namzungumzia Hussein Masanza, ndiyo.
Kwamba uwanja una viwango vya kimataifa. Twende kwa pamoja tushuhudie namna ambavyo uwanja, huku shughuli nyingine zikiwa zinaendelea kuhakikisha tu kwamba inakwenda sawa sawa mpaka muda wa shughuli hiyo kila kitu kinakuwa kimenyooka. Hivi ndivyo hali ya ndani ya uwanja. Naam. Hapa sasa nadhani bila shaka utakuwa unaupata kwa uzuri. Myahudi Poison Kani. Huu ndio uwanja wa Airtel Stadium ambao unamilikiwa na Singida Black Stars, kama ambavyo unashuhudia pitch hiyo ikiwa maridadi kweli kweli, lakini pia kama ambavyo unashuhudia magoli, pitch ikiwa mpya kweli kweli, na baadaye tutakwenda kushuhudia hapa Young Africans ikienda kupepetuana na Singida Black Stars ambao ndio wenyeji wa mchezo huu na wenyeji wa shughuli. Kama ambavyo unaweza kushuhudia, nadhani hili ni sehemu ambayo benchi la ufundi bila shaka inaweza kupata nafasi ya kukaa hapo, lakini pia majukwaa, baadhi ya mashabiki wa soka ambao watapata nafasi kama ambavyo naendelea kushuhudia yakiwa yanaendelea kuwekwa sawa sawa, lakini pia unaweza ukaona kule mziki unaenda kufungwa, taa pia. Masanza alizungumza kwamba huu uwanja unaweza hata kucheza usiku. Natafuta taa sizioni. Masanza aliniambia kwamba hapa unaweza ukacheza hata usiku, lakini najiuliza Bwana Masanza, taa zi wapi? Kama ambavyo wanashuhudia Myahudi Poison Kani anakupitisha hapo kuona tu ni kwa namna gani ambavyo uwanja huu sasa kwa ndani unaonekana ama unatazamika, unaweza ukashuhudia. Na uzuri afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza pia alisema kwamba uwanja una phase tofauti tofauti katika ujenzi wake. Phase ya kwanza imekamilika ambayo ni sehemu ya kuchezea. Nadhani wakati pia siku zinavyozidi kwenda katika eneo la majukwaa huku kutaendelea kuwekwa sawasawa kuhakikisha kwamba unakuwa ni uwanja ambao unakidhi vigezo kwa asilimia zote. Mafundi pia wakiwa wanaendelea na shughuli tu za kuweka sawasawa kabla ya shughuli hiyo kwenda kuanza. Unaweza ukaniambia umeuonaje uwanja huu wa Singida Black Stars? Umeupenda? Weka comment yako hapo chini na nitakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Mimi naitwa Latifa Anafi. Nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Cha kusisitiza, usiondoke, endelea kukaa na sisi ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka hapa Singida ambapo Young Africans wako hapa kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Nikupe habari pia za Pax Transportation Service kwa wewe ambaye unahitaji kusafirisha mizigo yako karibu mikoa yote ya Tanzania. Hakikisha unafika kwenye ofisi ambazo ziko pale Kariakoo, mtaa wa Muhonda, lakini pia Shekilango, bila kusahau Mwenge, karibu na stendi ya mabasi pale Mwenge. Weka comment yako hapo kuhusiana na uwanja huu wa Airtel Stadium ambao wamiliki ni Singida Black Stars. Unatamani na timu yako iwe na uwanja kama huu? Weka komenti yako hapo chini, lakini pia nikupe habari nyingine kutoka GSM Water. Hivi sasa ikifika mida fulani ile ya kufuturu, iwe umefunga Kwaresma, iwe umefunga Ramadhani, hakikisha unakata kiu kutumia GSM Water ambayo yanakwenda kukata kiu yako, lakini pia kufanya iftari yako ile iwe vizuri kweli kweli. Usiache kufuatilia Mpenja TV, hakikisha una subscribe.